Andaa moyo wako tena jioni njema ya leo kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Nikuletee kiongozi wa sifa. Karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Funika macho yako nimshukuru Mungu kwa ajili ya ibada yetu ya sifa. Libarikiwe jina lako Jehova Mfalme, maana ni jioni iliyo njema ambayo wana wako umepata na kibali na neema ya kuweza kuwepo hemani mwako. Na majira haya ndipo ulipokuwa ukiwatembelea Adamu na Hawa katika bustani ya Edeni. Nasi Yehova, watoto wako tuko hemani mwako, tunakusihi ukatutembelee mahali hapa, hata kupitia ibada yetu ya sifa. Bwana Yesu, tukauone mkono wako. Anza pamoja nasi na pia ukamalize pamoja nasi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunajikabidhi sasa mikononi mwako kupitia jina la Yesu tukiomba na kushukuru. Amina. Haleluya. Basi tutaimba tenzi, na baada ya tenzi kwaya ya Ebeneza wataimba wimbo mmoja, na baada ya Ebeneza ushirikiano watamalizia wimbo mmoja. Amina. Tukashirikiane tenzi namba 24.
Tangu siku hiyo aliponijia akae moyoni mwangu, kwa Yesu Mwokozi wangu, amani, amani moyoni mwangu, kwa Yesu Mwokozi wangu, sina shaka, shaka kamwe, kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu. Sina haja tena ya kutangatanga, ndiye kiongozi wangu. Dhambi zangu zote zimeondolewa na Yesu mwanawe. Oh, amani, amani moyoni mwangu, kwa Yesu Mwokozi wangu. Sina shaka, shaka kamwe, kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu. Matumaini yangu ni hakika katika Mwokozi wangu. Hofu zangu na hamu zimeondoka, kwa kuwa ninaye Yesu. Amani, amani moyoni mwangu, kwa Yesu Mwokozi wangu. Sina shaka, shaka kamwe, kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu. Siogopi tena nikiitwa kufa, yu nami daima Yesu. Mlango wa mbinguni ni yeye pia, tapita humo kwa amani, amani moyoni mwangu, kwa Yesu Mwokozi wangu. Sina shaka, shaka kamwe, kwa sababu yeye yu nami
Wa kuabudiwa na kuheshimiwa ni wewe Mungu.
Kuendelea. Amina, ongeza makofi mengi tena kwa Bwana Yesu. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu mwema, tunamshukuru tena, ametuhudumia kwenye kipindi cha sifa jioni njema ya leo. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi. Amina. Niulize kama yupo mwenye ushuhuda apunge mkono niweze kumpa nafasi kama yupo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninao shuhuda wa kumshukuru Mungu kwa sababu ya kunilinda mimi na familia yangu na kutupa uzima kila siku. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Basi niwape salamu kutoka kwa Mama Niko. Mchana wa leo tumeenda kumuona, ametuma salamu kwa kanisa, amesema Mungu awabariki sana kwa maombi yenu mnayomwombea, anaendelea vizuri. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi. Amina. Basi fungua moyo wako muda huu nimlete Baba. Karibu Baba.
Bwana asifiwe. Nawasalimu katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu maana ametupa kibali, tumerudi tena hemani mwake. Amina. Naomba ufunike macho nimshukuru Mungu kwa ajili ya matoleo. Baba yetu, Mungu wetu uliye mwema, tunazo shukurani nyingi mbele ya kiti chako cha enzi, maana umetupa tena kibali kurudi hemani mwako wakati na saa Kristo kwa ajili ya kukuabudu Mungu wetu uliye mkuu, maana umekuwa pamoja nasi katika kipindi cha sifa. Tumekusifu na kulitukuza jina lako, maana unastahili sifa, mfalme wa pekee. Na watumishi wako tena hawajaja hemani mwako mikono mitupu, wameenda kunyosha mikono yao kwa ajili ya kutolea sadaka ya ibada mbele za uso wako, wakikamilisha ibada yao ya muda huu, mfalme wa mbingu na nchi. Nami nawakabidhi tena watumishi wako mikononi mwako. Endelea kuwa pamoja nao Baba yetu uliye mwema, baraka zako zikambatane juu ya maisha yao. Mungu wa Israeli, usimwache wa yoyote wala kumpungukia, bali neema yako ikazidi kuwafunika. Matoleo haya nayaacha mikononi mwako, pitia jina la Yesu nikiomba na kushukuru. Amina. Bwana asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu. Asubuhi baba yetu mchungaji hakuwepo, lakini wakati huu Bwana amempa kibali, yupo. Amina. Basi muda huu tutaenda kumkaribisha. Karibu baba, uendelee.
Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Nasalimu katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu kuwa pamoja nasi kwenye kanisa la Kizota asubuhi. Tumeabudu kwa amani kabisa na mambo yameenda vizuri. Kwa hiyo tunamtukuza Mungu na ametusafirisha salama. Ila mshukuru Mungu kwa mama mchungaji, namuona yuko hapa, ubarikiwe mama yetu. Bwana awe nawe, akutunze, akuimarishe. Tuna wazee wetu wa kanisa, Mungu awabariki sana, tupungiane mikono. Naona mzee Javius ametulia pale. Bwana asifiwe sana. Na watumishi wa Mungu waliopo hapo mbele kweli wanapendeza wote na mzee. Asubuhi tuliagana hapa amepiga suti. Saa hizi naona ameipunguza alafu amepiga ile t-shirt nzuri. Bwana asifiwe sana. Tuwapigie makofi. Na mashemasi wetu popote walipo tupungiane mikono. Mungu awabariki. Nawaona baadhi. Mzee kule tupungiane mikono shemasi. Amen. Mungu atubariki sana. Tuwafurahi viongozi wetu wa idara mbalimbali popote tulipo tupungiane mikono. Na mtendaji pale mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Bwana Masawe. Viongozi hapa sijaona mikono yenu. Amen. Tuwapigie makofi jamani. Wanakwaya wetu wote tupungiane mikono hapa hivi. Amina. Mungu awabariki. Sasa nyinyi wanakwaya muanze kuonyana. Wengine hawahudhurii ibada zingine vizuri. Sasa mpeleke salamu.
Kwamba mchungaji amesema tuhudhurie, alafu mama pale imekaa mbali sana, ndio anakwaya huko kweli. Mama yangu wa Mapangasi, una mjukuu leo umepakata? Lakini ukae hapa basi tafadhali mama yetu. Tukishaelekeza hapa namna vile vitu vifuatwe. Kwa hiyo hapa hapa wanakwaya, lakini naona wengine hawapo. Tuna taarifa ya mama Jose ndio ana homa na Chambele basi sasa leo utakaa Chambele kabisa. Maana sasa kwa tunarudia, jamani, mtusamehe. Kikuta kama kiongozi, kama position yenu hiyo umepewa, unakuwa unashughulika na kitu cha mbele. Kikikuta unakaa. Kama kina mtu atakuja kuambia baadaye kwamba hiki kiache, lakini wewe kalia. Waumini wote wote tuliobaki tupungiane mikono sana namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kumwona mzee Patrick Rudie pale na mzee wetu Baraka Mpukuru. Hivi wengine hawajui Baraka Mpukuru kwamba mke wake ni huyo hapo mzee wa kanisa? Wanajua kweli? Wangapi wanajua mke wa au mume wa huyu mama wa katikati hapa? Wanaojua. Haya, tushushe tunaojua, tusiojua. Basi kwa niaba ya yule, hebu msimame wote, Mr. and Mrs. Kwa niaba ya dada pale. Tunamshukuru Mungu. Mimi nilifurahi kuwakuta ninyi nyumbani mwa Bwana. Na asubuhi mlikuwa hivi au mlikuwa wengi? Kitabu kimoja kikasema, nikawa mlinzi wa mashamba ya wengine, ya kwangu yakaharibiwa. Yaani kama hivi tunavyoenda kushughulika na kanisa jingine, labda huku kumbe tunajua mlikuwa labda tangu asubuhi mko hivi. Lakini wazee wangesema Bwana asifiwe sana. Amen. Nafikiri mlikuwa wengi sana. Amen. Amen. Amina. Basi Mungu awabariki sana. Nashukuru hapa nilikuwa najisikia hukumu kwamba yule mama anayeumwa tutaenda kumuona lini? Yaani nilikuwa najisikia hukumu hapa wakati niko hapa. Nasema sijui niende saa ngapi. Kumbe mlienda baadhi yetu. Nani na nani? Nyinyi hapo wawili. Mapelisi. Jamani, si wametuwakilisha? Kama wazee wa kanisa wameenda, ndio maana wameleta salamu. Tupige makofi mengi kwao. Wametuletea salamu ya kwamba anaendelea nini? Vizuri, anatusalimia. Hiyo inapendeza sana. Hiyo nzuri. Amen. Naona mzee James amejisikia vizuri. Tumewakilishwa na watumishi wa Bwana. Kazi ya wazee wa kanisa ni hiyo pia, kuhakikisha washirika wazee wasiokuja kanisani, washirika walio na maumivu kwa muda fulani bado wanangojea uponyaji nyumbani, na hata viongozi hawezi kuwa mtu wa kitabu kingine kujifunza kitabu cha Danieli. Lakini somo letu leo linalotokana na kitabu cha Danieli kunaandika Danieli na wenzake mbele ya mahakama ya Nebukadneza. Danieli na wenzake mbele ya mahakama ya Nebukadneza. Danieli na wenzake mbele ya mahakama ya Nebukadneza. Mafundisho haya ni muhimu. Tumekuwa tunaendelea na kitabu cha Isaya kama mnakumbuka. Bwana asifiwe sana. Tumekuwa tukijifunza kitabu cha Isaya sura na mstari mmoja mmoja. Na sasa tuko kwenye sura ya 20 na ngapi? Na sita, eh? Sura ya 26 tumefikia, tumemaliza 26, tukija tunakutana na 27. Sasa tunataka tuwe tunaenda pati. Tunapoenda na Isaya huku tumeanza kufungua ukurasa leo wa kwanza na kitabu gani? Cha Danieli. Tutakuwa jioni Jumapili tukipata nafasi tutaendelea na Danieli. Jumatano tunaendelea na Isaya. Jumapili asubuhi ni gospel kutoka kwa wahubiri na watakuwa wanatujenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimshukuru Mungu. Baba Mungu, nakushukuru kwa kanisa lako. Asante kwa ajili ya mama mchungaji, wazee wa kanisa, mashemasi na viongozi mbalimbali katika idara mbalimbali za kanisa, wanakwaya, waimbaji, wanaume, wanawake, waumini wa kanisa lote. Bwana, Amewajalia maisha yaliyotulia ya amani. Asante hata kutukusanya tena jioni hii, tupo mbele zako tukitafakari neno lako. Anza nasi katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Sasa umeshaandika Danieli na wenzake mbele ya mahakama ya Nebukadneza.
Amen.
Hapo sura ya kwanza ndicho sura ya kwanza. Sasa kabla ya hapo uandike utangulizi. Nikupe machache. Nikupe machache kwanza alafu then tuendelee. Si utangulizi. Kusudi kubwa la kitabu cha Danieli. Ndio hivyo sasa unachukua utangulizi. Kusudi kubwa la kitabu cha Danieli. Kusudi kubwa la kitabu cha Danieli ni kuwa, hapa nimeandika kuwa katika imani, kuwa hodari katika imani. Kusudi kubwa la kitabu cha Danieli ni kuwa hodari katika imani. Sawa eh?
Amen.
Hiyo ndio kusudi kubwa la kitabu cha Danieli, ni kuwa imara au kuwa hodari katika imani. Sawa eh? Kumtegemea yeye Mungu, naeleza hiyo sentensi, kumtegemea yeye Mungu, kumtegemea Mungu. Halafu mbele andika atakusalimisha na mabaya ya sasa na yajayo. Atakusalimisha na mabaya ya sasa na yajayo. Kwa hiyo kitabu cha Danieli kusudi kubwa ni kwamba unapojifunza wewe kinafundisha au kinatufundisha sisi kuwa hodari katika imani na kumtegemea Mungu, na tunapomtegemea Mungu kwamba kumbe Mungu atatusaidia katika mabaya yote ya siku hizi tulizonazo na zile zinazokuja mbele. Ndio kusudi kubwa. Kwa pamoja, hakuna hapa asiyehitaji msaada sasa, hata siku zijazo. Kwa hiyo sasa, kama ni hivyo, umeshaandika hiyo sentensi.
Amen.
Haya, andika jambo hili. Mungu wangu wewe, tuanze. Fungu la kwanza. Wewe andika hivyo hivyo. Mimi hapa nitengeneza wahubiri. Fungu la kwanza. Sasa kama Selina leo mbona unaniangusha? Mbona huandiki mzee wa kanisa? Kesho tukisema hubiri hapa. Fungu la kwanza, sura ya kwanza mpaka ya sita, unaandika 1 plus unaweka mkato pale, unaweka 6. 1 mpaka 6, sura ya kwanza ya kitabu hicho cha Danieli. 1 mpaka sura ya 6. Andika mbele yake historia. Kwa hiyo siku Mungu akitujalia tutakuwa tunaona hapa historia. Sasa historia ni nini? Tutakuwa tunaona nini jamani? Sura ya kwanza kitabu cha Danieli mpaka sura ya ngapi? Ya 6. Inatoa nini? Historia. Wangapi walisoma historia shule? Historia za ulibahatika tukukutana na somo la historia, si ndio? Historia zinazungumza labda si kwamba ina mambo mengi, inakueleza mambo yaliyofanyika, si ndio? Sasa hata kimungu kuna mambo mengi ambayo wewe na mimi tunatakiwa kuyaelewa kupitia Biblia yetu. Hebu mpigie baba, mwambie askofu wa mishahara. Wahi kabla hajazima kitu. Mwambie askofu wa mishahara muongezee, mwambie nimetafuta usafiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sura ya kwanza mpaka ya ngapi?
6.
Tunaona kitu gani pale?
Historia.
Nimeshaandika.
Amen.
Nimeuliza, si mmesoma historia jamani mashuleni?
Ndio.
Sasa Biblia unajua yenyewe imetunza historia zinazotakiwa wewe Usome kama vile ulivyosoma tu historia za elimu ya kawaida za zimekuwa faida kwako, na Biblia inataka usome historia ya Biblia ya jambo au ya watu fulani, ili wewe pia uweze kusimama imara katika kumcha Mungu. Kwa pamoja. Sasa turahisishe historia, ili hiyo historia uirahisishe ieleweke, maana tukisema historia mwingine hawezi kuelewa sana. Kwa hiyo kwenye historia andika, historia ni maelezo ya mambo. Sasa hapa tunapokuwa tuangalia historia, maelezo ya mambo yaliyompata Danieli pamoja na rafiki zake. Kumbe tunapoanza kitabu cha hiki cha Danieli, tutaona maelezo ya mambo yaliyompata Danieli pamoja na nani? Na wenzake. Biblia itakufundisha mambo ambayo yalimpata Danieli pamoja na nani? Na ndugu zake. Kwa nini imewekwa historia hapa? Ili uone mambo walioyapata wakina Danieli. Danieli pamoja na rafiki zake. Kwa habari hii ya kusema wanaishi maisha ya kumcha Mungu, wanaishi maisha ya kumpenda Mungu kama wewe na mimi. Kuna mambo gani yaliwapata? Yako humo yameelezwa. Je, hayo mambo leo wewe yanaweza kuwa fundisho kwako kwa namna gani kwetu sisi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo historia hii tunaona ni ya nani? Inatueleza mambo yaliyompata nani? Tuseme wote kwa sababu tueleza mambo yaliyompata nani? Pamoja na nani? Na wenzake. Je, yalipowapata walifanya nini? Hiyo ndio vitu unatakiwa vikusanye. Sasa si mambo yamempata Danieli na wenzake. Bado tutamalizia utangulizi hapo. Bali endeleza hiyo sentensi. Bali waliponywa kutokana na hatari mbalimbali na mateso. Historia inaonyesha, au Biblia sasa inaonyesha, bali waliponywa kutokana na hatari mbalimbali. Siku zao kulikuwa kuna hatari mbalimbali na mateso. Waliponywa, Danieli na wenzake waliponywa na hatari mbalimbali, sio hatari peke yake, na mateso yalikuwa yamewekwa mbele yao, waliponywa. Bwana asifiwe sana. Danieli na wenzake walifanyaje? Waliponywa na hatari mbalimbali na mateso. Eleza, kwa sababu ya imani yao kwa Mungu. Hawakuponywa bure, ila ni kwa sababu ya imani yao, sio kuamini kitu kingine, kwa sababu ya imani yao kwa nani? Kwa Mungu. Huo utangulizi ni wa muhimu na ni mfupi tu, na umaliza misa hii. Kwa sababu ya imani yao kwa Mungu. Ule kuponywa kwao hakukuja eti kwa sababu walikuwa ni wazuri. Ni kwa sababu walikuwa na imani yao nzuri kwa Mungu. Sio tu imani peke yake. Sikiliza vizuri. Umeshaandika kwa sababu ya imani yao kwa Mungu. Tena pamoja, endelea, pamoja na utii wao. Pamoja na utii wao uliokuwa pamoja nao. Pamoja na utii wao uliokuwa pamoja nao katika imani yao. Ukisema mimi tu mimi tu na kama hapa, kumbe kwa sababu ya imani yao kwa Mungu. Ukiwa na imani yako kwa Mungu halafu tukagundua huna utii, ni kitu kingine tofauti, kwa sababu imani ni utii. Sisi tunaelewana jamani? Imani ni nini? Sasa walikuwa na imani, lakini pia sio imani tu, na utii wao uliokuwa pamoja na imani yao. Yaani maisha yao, maisha ya Daniel na wenzake walikuwa wanampenda Mungu. Lakini sio kumpenda Mungu, walikuwa wakiwaangalia vizuri, unaona kabisa kwamba ndani ya maisha yao kulikuwa kuna nini? Utii. Utii wa nini? Utii wa imani yao. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Sasa hawa ndio tunataka kuanza safari sura 6 hizo leo utajifunza moja, alafu tutakuwa tuendelea kabla Yesu ajaje, lakini tumekupa huu. Muulize mwenzako swali. Je, Wewe unayo imani? Je, imani yako ina utii ndani? Imani yako ina utii ndani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maimani mengi sana duniani na kuna wana wa imani wengi, lakini wengi hawana utii ndani. Utii wa kumtii nani? Mungu kuliko kitu kingine chochote. Utii wa kumtii Mungu kuliko kitu chochote. Sasa twende tuone. Sasa twende kwenye sura ya kwanza. Tuanze sasa. Tuanze sasa. Tuanze sasa. Lakini tutakuwa tunatengeneza notes, tutapata mafundisho, tutapata ujumbe humo. Tutatengeneza notes kama vile sasa tuliandika kile kichwa Danieli na wenzake, si ndio? Mbele ya nini? Sasa ndo pale juu kama umeandika, unaandika Danieli sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 21, au hapo hapo tunapoendelea. Danieli sura ya kwanza muiandike mstari wa kwanza hadi wa 21. Tutaanza hapa sasa. Wale wasomaji wetu wazuri, sasa kamata Biblia yako vizuri. Tuko pamoja? Tunaanza kutafakari mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Nishakwambia how you can write, namna unaweza kuandika. Mstari wa kwanza mpaka wa tatu pekee unazaa kichwa kinachosema hivi: kuchukuliwa kutoka Yerusalemu hadi mji mkuu wa Babeli. Mstari wa kwanza hadi wa tatu, kuchukuliwa kutoka Yerusalemu hadi mji mkuu wa Babeli. Huyu Danieli na wenzake walikuwa wanakaa Yerusalemu. Siku nyingine, wakati fulani, mwaka uliokuwa huko kwao, walishangaa wamevamiwa, wamechukuliwa kama mateka, wakapelekwa mpaka Babeli, mji mkuu wa Babeli. Soma maandiko kule yeyote aliyofika, mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
Danieli sura ya kwanza.
Na wewe angalia mwingine Biblia yako.
Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu
Sawa. Mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu kwa akina Danieli,
akauhusuru.
akauhusuru.
Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake,
Wakina Danieli walikuwa na mfalme wao anaitwa Yehoyakimu.
pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari, mpaka nyumba ya Mungu wake, akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake.
Sawa.
Mfalme akamwambia Ashpenazi mkuu wa matowashi wake awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na uzao wa kiungwana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Si tumekwambia hapa panakupa nini? Historia. Historia ya nini? Ya mambo yaliyompata nani? Danieli pamoja na nani? Na wenzake. Biblia inazungumza Danieli walikuwa wenyeji wa Yerusalemu. Na wakiwa Yerusalemu wako chini ya mtawala wao Yehoyakimu, wanaendelea na kumcha Mungu wao. Lakini Biblia inazungumza mfalme Nebukadreza wa Babeli akaja kwenye nchi yao ya Yerusalemu, akaja akaihusuru, akaja akafanya vita, akateka, akaingia nyumbani mwa Mungu kwenye hekalu waliokuwa wanasali wakina Danieli, akaenda kutwaa vitu muhimu vya hekalu lile la Mungu wa kweli, akabeba akaenda navyo mpaka Babeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kule Babeli huyu mfalme alikuwa na hekalu lake la Mungu wake. Kwa sababu Babeli tumekuwa tukijifunza Uarabuni huko, watu wa huko zamani hizo walikuwa wanaabudu miungu, sio Mungu. Kwa hiyo akaja akakuta akina Danieli na kanisa lao, akaja akachukua vitu vya kanisa lao akapeleka mpaka kule kwao kwenye mji wao mkuu wa Babeli. Kulikuwa kuna hekalu, maandiko yanasema hapo. Wakafika akaviingiza kwenye yani vya Mungu vikatoka vikaenda kuingia kwenye hekalu la Mungu wa nani? Wa Nebukadreza. Sio Mungu wa haki, ikaenda vikawekwa kwenye Mungu Si unajua hata watu wengine wanapojenga nyumba, anajenga nyumba, anajenga na chumba kingine cha ibada. Nilikuwa namjengea mtu mmoja wa dini ile ya sasa hivi nyumba, akaniambia okay, hapa nisetie nyumba ya ibada, nisetie nyumba ya ibada. Tukamsetia ndani kwa ndani. Hata huyu wa Misri Farao alikuwa na Mungu wake, si ndio? Walikuwa na kila nchi, kila ukoo, labda watu wanatengeneza Mungu wao nani, basi wanampa heshima, jengea madhabahu. Kwa hiyo huyu Nebukadneza alikuwa na Mungu wake. Akaja kwa kina Danieli wanayemwabudu Mungu wa kweli kanisani kwao, akachukua. Ni kama hapa mtu aje mbabe aje ahamishe haya mavyombo, ahamishe hivyo vitu, ahamishe kila kitu, kila kitu. Alafu amejenga hekalu lake, jumba kama hili sehemu linaloandikwa labda baba yake mzazi ndio Mungu. Kwa hiyo akapeleka mle. Alipopeleka mle, akawaambia wafanyakazi wake au waandamizi wake kwamba naomba sasa mnitwalie vijana hapo. Usome mstari wa pili, urudie mstari wa pili, rudie mstari wa pili. Akasemaje? Twende wa pili mpaka wa tatu pale.
Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari, mpaka nyumba ya Mungu wake.
vikachukuliwa, Mungu wake
Akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake. Mfalme akamwambia Ashpenazi,
Ashpenazi ni wale waandamizi wake,
mkuu wa matowashi wake.
Matowashi na kule inaonekana walikuwa ukisikia matowashi ni wanaume ambao hawaoi kwa sababu pengine walizaliwa wazima, lakini kwa sababu ya sheria ya kitawala wanabidi wahasiwe. Wahasiwe wasilete vurugu ya ubaba. Na Yesu akaja akasema wengine wamefanywa hivyo kwa ajili ya ufalme wa Mungu, wengine matatizo tangu kuzaliwa, wengine hivi. Kuna maandiko katika twende. Kwa hiyo mkuu wa watowashi manake aliyekuwa anaongoza wababa ambao leo hawaoi, lakini kuna watu wengine leo hawaoi bila sababu, na uwezo wa kuoa wangekuwa nao. Twende mtumishi wa Bwana. Akaambia huyo mkuu wa matowashi, twende matowashi.
Mfalme akamwambia Ashpenazi mkuu wa matowashi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli,
Sawa, eti alete baadhi ya wana wa nani? Wa Israeli. Yaani wana wa Israeli ndio wale wa Yerusalemu wanaoabudu vizuri.
wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana.
Kwa hiyo Danieli pamoja na wenzake walikuwa ni vijana wa kutoka Israeli, lakini sio uzao hivi, wamezaliwa kwenye falme falme hivi na koo ambazo zinaeleweka. Pige makofi kwa Bwana Yesu. Mwambie mwenzako usinione hivi mimi nimeokoka hapa, ni wa ukoo unaotisha. Mwambie mwenzako hapa. Mwambie baada ya kuokoka mimi niko kwenye ukoo unatisha. Yaani hapa hata mapepo nikianza kuyaamuru yanalala chini. Mwambie mwenzako hapo. Mwambie kabla ya kuokoka nilikuwa na ukoo wa mateso. Tuliteswa wote nyumbani kule kwa kunywa pombe na mambo mengine mataputapu. Lakini sasa baada ya kuokoka pombe imekaa mbali na mimi na nina mamlaka ya Yesu. Haleluya! Piga makofi kwa Yesu. Watu wenye ukoo wao wa kifalme. Wewe ni unajua sisi baada ya kuokoka sisi tuko kwenye ukoo wa nini? Ukoo wa Yesu, ufalme usio na nini na mwisho, ufalme wa kimungu, ufalme usiotetemeshwa na kitu chochote, yaani hautetemeshwi. Si hivyo mnajua. Tuulizane vizuri. Nani anasema hayo? Mchungaji anayesema ni sahihi? Yaani baada ya kuokoka wewe umekuingia kwenye nini? Kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake, Biblia inazungumza. Na sasa ufalme huu hauna nini? Mwisho. Ufalme wa kiungwana usio na kelele, watu wake hawapiganaji, sio ule wa shetani wa kuzimu na wa kichawi, waliokuwa wanajua elimu
Elimu watakaoweza kusimama katika jumba la ufalme.
Sawa.
Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao.
Sikia, kule Israeli Walijulikana kama vijana wasio na nini na mawaa. Tuko pamoja? Walijulikana vijana wenye nyuso nzuri, ndio ilikuwa maisha yao. Na hizo sifa nyingine, lakini ndio naye akadai waende hivyo, watakiwa hivyo hivyo, lakini akasema wakifika hapa kwetu usitake kusadiki elimu yao. Fundisha hapa elimu ya Kikaldayo, alafu na nini na ya nini pale na lugha ya Kikaldayo. Kwa hiyo jaribu kufikiri hapa, inawezekana. Ndio maana yani uwe na makini sana. Dunia imejaa mafundisho mengi, tuliwaambia yani walikuja kwanza. Ndio maana nikakwambia kwa kina Danieli jiweke wewe, sawa jamani? Position, nafasi ya kina Danieli jiweke nani? Wewe. Ndio maana nikamwambia wewe ni mtu usiyependa, usiyeishi na mawaa, si ndio? Kwa mujibu wa imani hii ya wokovu, kila aliyeokoka ni mtu asiye na mawaa. Na ndio maana mnajitapaka siku zile, anasema unaonaje, sizeeki, sizeeki, unaona nilivyo, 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 na si ndio hivyo? Tembelea kwenye dini ukakute wenzako walivyochakaa kusiko na Mungu. Nyuso zenu ziko vizuri au unasemaje? Hazialambishwa hata masizi. Kuna mwingine anakaa anachukua masizi anachora kuanzia hapa, yani hizi nyusi anaziacha, anaanzia hapa anapitishia huku, analeta hivi, anaacha hapa, naye tena anaongeza zingine masizi hivi. Alafu anaona hajatosha mdomo huu Mungu alipa mweusi, ngoja nitafute rangi ya kijani au nyekundu, anaburuga hapa, anaburuga na penyewe anatembea anaona haijatosha, atafuta mihereni mikubwa anatundika mpaka hapa. Sio kama mahereni ni mabaya, mimi hiyo imani sina, lakini najaribu kupata picha tu. Alafu anaona kama hapa hapatoshi, anaunganisha nywele mpaka zinafika hapa sehemu ya kukaa, zinakuwa ziko huku. Alafu anaona hii haina, tafuta suruali iliyomchora, yaani iliyomchora suruali anatundika. Alafu sasa hii teneti au hizi wanazovaa mama hizi za kushikilia hizi nini? Dira. Anaona hii hapana, ngoja nichukue ka t-shirt fulani hivi kakae. Anatoka anasema na mimi ni Mkristo. Wako wengi wanasumbua, wala sio wa kuwatazama, kwa sababu sisi tumepewa tujifunze Kristo, sio kujifunza mtu mwingine. Sema amen. Hata kama tutakuta kwenye dini fulani wamejaa, wala tuwezi kukompea na ya kwetu kwamba ndio tuwe hivyo, eti huu ndio mwenendo, ndio mwendo, sio mwendo. Tunaenda kama Kristo anavyotufundisha. Vijana walio hawana mawaa, wenye nyuso nzuri kama ya kwako. Ila leo tunaonya eti Bwana Jairus, sisi tunakuwa tunashughulikia watoto wa uleni kama mnavyoshughulikia ile inayekuja. Wako black hivyo hivyo, unashangaa wa mama anasema utaenda saluni za mahela. Sasa huko mtoto akitoka kule wamemharibia, anatazama. Yaani kuna madubasha kila siku nasema wanamtundika, yani jamani wa mama jamani, sisi mnafanyia watoto wa watu namna hiyo dhambi kubwa, labda pengine anakuja yani ana mtoto dubwasha limetangulia namna hiyo. Unajua macho ukilivisha kitu fulani linahisi, si ndio? Kwa hiyo linaona lina mzigo, kwa sababu utamwona kama jini fulani. Alafu siku ndio ya kutazama na watu, baada mngemwacha atazame macho macho, yani kama alivyo, aoge apate mafuta safi, mwagie nuru hii cha chofu, si cha chofu ile nini, angalia kidogo safi, akae kwenye sherehe ya harusi yake kwa raha zake. Sema amen. Angalie vizuri, sio anaangalia tena kama na jamani, mizigo mingine mizito. Akina mama jamani, kiasi katika kujipamba. Nyuso zao nini? Uso wa mtu aliyeokoka ni mzuri. Angalia mzee wa kanisa wa mama hapa, si unaona? Eh? Naona.
Mpendeza sana.
Yaani wako kama alivyozaliwa tumboni mwa mama zao. Mungu awabariki, jipigeni makofi. Waangalie vijana. Vijana wako safi. Leo fashion imeingia ile ya kunyoa. Ile ya kunyoa mimi inanipa kichefuchefu, lakini inakuja spidi kwenye makanisa. Wazee wa kanisa akija mshirika hapa amenyoa, tuna wagogo wanasema plute pita ni kutandiki.
Yaani ndio tafsiri ya Wagogo. Ukiona mtu amenyoa hivyo inaita pita nifanye nini? Yaani anakuruhusu pita afa kutwange. Ndio tafsiri yake, yaani ile nyoa ile. Sasa hatutawahubiri hapa madhabahuni, nyinyi mnamuita, si ndio jamani? Njoo kijana wetu, tutakupenda sana, Yesu anakupenda sana, lakini kwa muda huu unapoabudu hapa, ungenyoa tu vizuri vizuri, maana ni walezi. Sasa tukimpeleka kwa askari, labda amfanye kwa mpelelezi, apeleleze majangili, labda wanaweza kumwambia ukae ovyo ovyo, lakini unaona Jairus alivyotulia jamani. Wewe unazijua ndevu za Jairus? Nauliza, umewahi kuziona ndevu za Jairus? Fuatilia kama utaziona. Ukiziona labda aache jeshi. Na akiwa jeshini mpaka aje aache, alishaathirika na hiyo hali, hata aacha ndevu kabisa. Tumpigie makofi. Haleluya. Sasa leo hiyo vijana tunataka wakitokeza hivyo wanasema hawa watumishi wa Bwana. Sasa haleluya, nimeokoka. Sasa safi. Kama alivyotulia hapo. Sasa leo John, kwa hiyo wale watoto wa Israeli hao wakina Meshaki na Shadraka walipoenda wakaambiwa kwanza, pamoja walikuwa wajuzi wa elimu, si unasikia? Yaani walikuwa wasomi mambo mengi tu, wameelimika, wana Mungu ndani, wana mambo mengi kama ulivyo, lakini walipofika mahali waligeuzwa, wafundishwe elimu ya hapa ya Kikaldayo, wafundishwe na lugha ya kuongea hapa. Ikaanza hiyo ili waive, halafu wawe wafanye kazi kwenye utawala ule. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mwambie mwenzako, Danieli na wenzake walifundishwa Kikalidayo, lakini pia walifundishwa lugha ya nchi ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wewe hapa ukiwa uko kanisa hili, unatoka leo unaona tu watu wako barabarani pale wanapiga mkutano, hata hauna barua wala hujatangaziwa hapa kwamba uende, wewe unaenda unakuta mafundisho yako mengi yanaweza yakakupeleka vyovyote tu. Kwa hiyo walifundishwa doktrini ya pale ya kinamna ya Kikaldayo na ya kitaifa. Wakafundishwa kama hapa tunasema kama tungekuwa tumeteka Waarabu au watu gani, tungekuja hapa tungeweza kuwafundisha nini Kiswahili, si ndio eh? Lakini Kiswahili kuna elimu yao ya Wakaldayo halafu na lugha. Kwa hiyo yale mafundisho yalikuwa nayo yanajulika, haya hayajaainishwa hapa kwenye Biblia. Biblia unajua wanasema ni muhtasari, unakupa tu mambo mafupi, lakini ukitaka zaidi inatosha ukiamini haya. Sema amen. Kwa hiyo alifundishwa nini? Hapa sema he subjected them to through hapa nasema nini? Indoctrination. Akawafundisha elimu ya mafundisho ya kule. Twende mstari wa 5. Huo wa 4 una reference? Kitabu gani? Sasa ukasome nyumbani ndio. Twende chapter mstari wa 5. Mstari wa 5 kichwa kingine pale, kulishwa chakula cha mfalme miaka 3. Walipochukuliwa wamewekwa pale, wamepewa maagizo waendelee kufanyaje kuwepo pale, akaambiwa kulishwa chakula cha nini? Cha kifalme kwa muda gani? Miaka 3. Mfalme ameagiza kwamba hawa Waisraeli watu wenye sura nzuri, chakula chao nataka, wakati wanafundishwa elimu ya huku, wanafundishwa lugha ya huku, naomba ni kama hapa sasa, unapompenda Yesu, darasa lako kubwa ni kufundishwa mambo ya Mungu. Sikiliza utoke. Wewe uache Yesu hapa, labda ufe. Mimi nakwambia, labda uache Yesu leo pap, alafu ufariki. Lakini ukimwacha Yesu ukabaki, utapata darasa lingine la kufundishwa. Utaanza kusikia unaumwa miguu, unaenda kwa mganga, unasikia roho inasema nenda kwa mganga, na wengine washauri wengi tu na wanakushuhudia kwa mganga. Ukifika kwa mganga, mganga anaanza sasa, bwana, hapa mguu alikuchomeka kiasi kwa tija tena yaani tayari wewe umeingia kwenye madarasa tu, sasa mengine unaendelea Unafika unaambia hii kaweke yule anayekuangia afe. Yaani tayari ndio mambo yanafanyika duniani. Shetani ana darasa, Mungu ana darasa. Mwambie mwenzako, shetani ana darasa, Mungu ana darasa.
Shetani ana darasa, Mungu ana darasa.
Kwa hiyo kazana kwenye darasa lako la kiroho, mwambie mwenzako hivi. Na kuna lingine darasa watu wanaendelea huko la roho, ulimwengu mwingine, sema amen. Madarasa yanaendelea. Fundishwa uchawi, fundishwa usijui nini. Elimu ina katika elimu ya kawaida watakwambia tu pangilia mulo, si ndio? Pangilia mulo ili uwe na afya safi. Wala tukatai, ni njema. Na ndio maana hawa nataka na kazi nao, nataka wale. Sasa sia vyakula vya siku zile kule vya yule mfalme vilikuwa vinatolewa kwanza kwa sanamu. Si unajua alikuwa na Mungu wake. Unaelewana?
Amen.
Wewe unaweza kujiuliza kwa nini Danieli alianza kukataa kula? Kwa nini? Sasa tunakupa hii, nataka uandike. Maana hapo kwenye tunakupa hii. Kwa nini Danieli alianza yeye kukataa vyakula? Sema amen. Vyakula vile vilitolewa kwanza kwenye sanamu au vilipelekwa kwanza kwenye sanamu. Vyakula na vinywaji vile vilipelekwa kwanza kwenye nini? Kwenye sanamu. Si alikuwa na Mungu mwingine. Vilipelekwa kwanza kwenye sanamu. Inawezekana ni kama hapa vinaletwa kwanza mpaka hapa madhabahuni. Vinaletwa hapa mpaka kwenye madhabahu ya Mungu yule. Na ndio maana leo make sure unahakikisha madhabahu zinajengwa kila kijiji leo. Nyingi tu zinajengwa. Lakini je, anayeabudiwa ni Mungu mwenye utatu mtakatifu au nani? Lazima ujue Biblia na kisha ustadi yourself popote. Si unasema madhabahu unaweza kuta turubai imejengwa hivi na kibao kikubwa kimeanzia mpaka kule. Juzi nilipita na gari wapi sijui kijiji fulani, nikaona kimeandikwaje? Bango lile limeandikwaje? Na picha kubwa kabisa imechorwa pale ya mtu kama mimi hivi. Bango limeegeshwa tu kwenye kiambaza fulani. Hapa kwa mfano saa hizi hapa kuna dini inaitwa mkono wa Mungu. Iko wapi? Iko wapi? Kama msalaba. Mkono wa nani? Hand of God. Kama alipita mchungaji siku moja hapa, mama mmoja akasema, Bwana asifiwe mchungaji, amen. Tukasalimiana sasa. Mimi ni mtumishi. Ah, mtumishi, unatumika wapi? Hapa uone pale kuna turubai pale. Ah, imani gani mama yangu? Acha mimi akasema kwa Kiingereza. Akasema kwa Kiingereza, mkono wa nani? Imetosha pale. Mkono wa Mungu. Nyingine, yaani utazisoma wewe, soma mabango yako tete. Na kipindi kile akina nani walitembea akina Mtume Petro, Paulo, wakakuta mabango Rumi kule yameandikwa kwa Mungu asiyefanya nini? Sijulikana. Mabango. Roho zile kwamba sisi zimekufa, zipo leo, yani zipo. Yaani lazima wewe sasa vyakula vile vilitolewa kwanza kwa nani? Si unajua vyakula lazima vipite hapo ndio kwa mfalme, lazima vipite. Kwa si alikuwa na dini yake, alikuwa na Mungu wake. Apite pale vibariki. Daniel, Meshaki, Abednego walijua yule Mungu anayebariki vyakula vya mfalme si Mungu waliojifunza wao. Kwa hiyo wakawazimu wakasema kwa kweli chakula cha mfalme kweli vitamu vinaungwa, vinatengenezwa, huenda vilivyopimwa, vimetayarishwa na vinywaji vizuri, unakunywa kabisa, labda na muziki unakupigia kom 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 kom, na daktari kaweza ishirisha TBS wamesema hivi hapa nini, kama ingekuwa ndo Tanzania TBS imepitisha kwamba hii kunywa ukiwa umelala, kunywa ukiwa umekaa, tamu, haina madhara, si ndio? Wakaambia walishwe vyakula vile. Tumeshaandika kwamba vyakula vile vilikuwa vinapita kwanza wapi? Alafu ndio vina sasa vishapita pale, ndio sasa vinagawanywa sasa, kwamba sasa viwaendee. Ni kama leo, kwani mama wa nyumbani mwako, baba wa nyumbani, binti, kinapoletwa chakula cha kwenu nyumbani, kwanza unaanza kula bila kumuita.
Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Sio unaanza kikitengwa. Siku moja tulisafiri na wazee wakuu wangu, maaskofu wa jimbo, wa kanda, tukawa sehemu. Alafu mtu mmoja akaja akatugaia maji pia. Alipotugawia maji si na nini. Alafu mmoja wetu akafungua si maji si akanywa hivi. Alipokunywa hivi mmoja akasema, hivi tumeomba? Akasema bado hatujaomba. Waliposema hatujaomba, lakini ameshafanya nini? Ameshakunywa. Askofu mmoja akamsaka, alikuwa amekaa pale akasema, Baba Mungu msamehe japo amekunywa, msamehe. Baba umsamehe kwa kuwa amekunywa, msamehe Baba. Hata kama ni maji, hata kama ni nini, unasema Baba Mungu. Tena kule kwenye dini zingine, Mwenyezi Mungu tunakushukuru umetupa chakula leo tupate kula na kushiba, tupate nguvu za kukutumikia vyema. Lakini baadaye unaenda tu kwenye matumishi mengine. Lakini nyinyi wa Pentekoste, Baba Mungu tunakushukuru kwa chakula hiki, haleluya, tunaomba ukibariki kiende tukafanyike afya. Mwingine anasema mbariki na aliyepika. Una maombi mengine, ila tu siombe ukaanza kukemea kwenye chakula. Kwenye chakula tunaomba baraka, piga makofi kwa Yesu. Sasa mwingine tena watu wametenga nyama, unaanza kuomba bila kiasi. Dakika 10 unaombea tu chakula. Mwingine walimjua anaombaga maombi marefu kwenye chakula, wakamwambia bwana, hapa wameshatenga, leo tunaomba ufupishe maombi. Ufupishe maombi. Unataka upeane mkono, utaleta unato. Wewe ungekula sehemu tulivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Samahani mchungaji, mikono hii ina utovu wa utamu wa nani? Wewe jamani, vipi wewe mtu wa Mungu, mwambie mwenzako changamka bwana. Haleluya. Kalie vitu nyumbani, sema amen. Barikiwe sana chacha. Wale wamekuja matikiti ya kisasa haya. Unaanza kulipiga hapo hapo tu barabarani mpaka mpendwa analinyuka. Wewe mpendwa, kuna sehemu ya kulia nyumbani. Kama unataka kula utafuta bwana hapa mama nani mama Junior, hii banda lako anaweza kujificha ficha kidogo. Sasa linaweza likakukwama au likala utamu ule ukaja chapu kaingia ukakupa kukohoa. Unakohoaje hapo barabarani na watu wanakutazama. Nini alikuwa anakula tikiti? Amani ya Bwana iwe nasi, haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo vyakula, mwambie punguza spidi ya kwenye vyakula ovyo ovyo, mpe mkono mwenzako. Alafu vyakula vyote vinavyopikwa vingine tunakula migawani na mahotelini, watu wanapika na miungu yao, na ndio maana tunafanyaje? Tunaomba, si ndio? Usile tu hivyo hivyo, si ndio jamani? Leo kuna na maji ya baraka yanaweza kanyunyizwa mle, pio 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 kwenye maji. Na maandazi sijui asije akasikia. Sasa kapuliza. Siku hizi kuna wazee wanauza maji ya kubariki biashara, yamespray pale. Piu, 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 piu. Wewe sasa Yesu akasema usiulize ulize, maana ukitaka kuuliza utakutana mengi. Akasema wewe taja jina lake, kwa jina la Yesu hapa napitisha damu, vyote vitakaswe, nataka kula na kushiba. Amen. Piga makofi kwa Yesu, imeisha. Lakini ukitaka ujue ni shida. Ni wewe tu unayepika huko kuimba na Roho wa Mungu. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, nageuza chapati naenda kuuza. Ni wewe tu. Lakini wenzako wengine shida. Nani anaamini yeye? Yesu akasema usifanyaje? Usiulize ulize. Wewe nunua sokoni. Ombea. Baba Mungu, katika jina la Yesu, chakula hiki umekipa kimekuja kwangu. Kibariki, kiponye. Nataka kula na kushiba mimi na wanangu. Amen. Mungu anasikia, anakuja, anaondoa ile manuizo, bomoa tupa kule, na kinatakaswa. Pamoja. Mwambie mwenzako utakula barabarani. Amen. Alafu mwambie mwenzako utakula bila kuomba.
Pamoja. Huo mstari wa ngapi? Haya, twende mstari wa 6 na wa 9 na wa 7, eh? Wa 6 mpaka wa 7. Tuchanganye hapo. Tutamaliza, si mistari iko 21, tutamaliza tu sasa hivi. Wa 6 mpaka wa 7, kupewa majina mapya ya Kibabeli. Tunazungumza historia yao. Kupewa majina mapya ya nani? Ya Kibabeli. Kupewa majina mapya ya Kibabeli. Mstari wa 6 na wa 7. Yule akamwambia, pamoja na walisha chakula, nataka wape majina, badilishe majina, change, badilisha majina yao. Sasa soma hiyo utaona. Badilisha majina yao. Badilisha majina. Badilisha majina yao. Sasa jamani, wa 7 na wangapi? Wa 7 wa 6 na wa 7 eh.
Basi katika hao walikuwapo baadhi ya wana wa Yuda,
Katika hao walikuwepo baadhi ya wana wa Yuda.
Danieli na Hanania na Mishaeli
Hebu sikia majina yao yale ya kutoka Israeli. Danieli, Hanania, Mishaeli, si ndio?
na Azaria.
Azaria, mtu tuziyataje? Danieli, Azaria, Mishaeli na nani? Turudie, wewe tuongoze, tutajie jina moja moja, watu wasome Biblia. Twende.
Danieli,
Tuseme wote? Daniel, Hanania, Mishaeli, Azaria.
Hanania, Mishaeli, Azaria.
Haya ndio yalikuwa majina yao kutoka wapi? Yerusalemu. Lakini akasemaje mtu ende pale chini?
Mkuu wa matowashi akawapa majina.
Yule mkuu wa mtoashi akawapa majina.
Alimwita Danieli Belteshaza,
Danieli akapewa jina kama nani? Lazima leo lazima tujue Belteshaza linamaanisha nini, si ndio maana yake? Belteshaza ni lugha ya wapi? Ya Kikaldayo huko. Sasa ilimaanisha nini? Na ile Danieli kwa lugha ya Kiisraeli lilimaanisha nini? Lazima tujue hapa sasa, ndio tunasoma Biblia. Okay. Yule Danieli akapewa Belteshaza. Mwingine
Hanania akamwita Shadrach,
Shadrach.
Mishaeli akamwita Meshach,
Mishaeli akaitwa Meshach, sawa.
Azaria akamwita Abednego.
Azaria akaitwa nani? Alafu unaojua ndio maana sasa haya ni mepesi kutamka. Tunasemaga Meshach, Shadrach na nani? Tumeacha hata majina yao. Akaambia wapewe majina mapya ya huku kwetu. Kama nakumbuka siku moja aliuliza, hivi miaka 400 ya ukimya kulikuwa kuna nini? Watu walikuwa falme zilikuwa zinaeneza tamaduni na mila za kwao au siasa. Si tuliongea siku zile. Usiona sahau vitu. Sasa hawa badilisha majina. Sasa Danieli, andika Danieli, maana hapa tunataka tupate na maana. Siku moja wewe utakuwa unahubiri somewhere au kusoma neno la kulielewa vizuri. Danieli sawa sawa, Mungu mkombozi. Unaona wakati ule walikuwa wanatoa Danieli, maana yake kumesema Mungu mkombozi. Danieli sawa sawa nani? Mungu nani? Wazazi wa Danieli walipomuita Danieli jina, wakakumbe wamemaanisha Mungu nani? Mkombozi. Kama leo tu mzee Jarvis na mama Jarvis wana mtoto wao mmoja anaitwa Tushabe. Tushabe kwa lugha ya kwao maana yake nini? Tuombe. Ndio wote tuseme tuombe. Tushabe maana yake tufanyaje? Tuombe. Daniel maana yake nimesema nani? Sasa alipopewa nani? Belteshaza, andika pale Belteshaza, sawa sawa, Mungu mkuu Beli au Mungu Beli. Belshaza peke yake lina maana Mungu Beli. Hebu sema Mungu Beli. Kulikuwa kuna Mungu kule anaitwa Beli. Kwa hiyo alipomwita Belshaza, maana yake wakawa wanamuita Beli, yani ni jina la Mungu alikuwa anaitwa nani? Beli. Kwa hiyo wameanza kuwatoa kabisa kwenye Mungu wa mkombozi awe tayari awe Beli, Mungu asiye Mungu. Tuko pamoja eh? Hiyo ikaisha. Wakaja mwingine yule anaitwa nani? Hanania, si ndio? Hanania sawa sawa, Mungu wa huruma. Wazazi waliompa jina Hanania walikuwa ni Mungu wa nini? Wa huruma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hanania maana yake Mungu wa nini? Kwa hiyo waliishi kule Israeli wakimuita mtoto Hanania, wanamaanisha Mungu tunayemtumikia ni Mungu wa huruma. Kama baba mwanao akimuita mwana tushabe, maana yake wanajikumbusha umuhimu wa kufanya nini? Wa kuomba. Wale wakisema Hanania wanajikumbusha kwamba Mungu anafanyaje? Nimesemaje hapo? Mungu wa huruma. Sasa alipofika kule ile towazi akampa jina, akamwita nani? Shadrach, si ndio? Ambaye Mungu Aku. Mungu Aku. Kulikuwa kuna Mungu mwingine kule anaitwa nani? Aku. Ukisema Shadrach maana yake umetaja Mungu Aku. Mungu Aku. Nani Mungu gani? Aku. Kuna yule mwingine si nani Beli. Huyu nani? Aku. Sasa wale hiyo nchi ilikuwa na miungu mingi. Kuna Mungu Beli, kuna Mungu Aku. Yule alikuwa anawajua. Mzima maiki hii jamaa kidogo kama inazimika. Huyu ni Mishaeli. Mishaeli, I see. Ni nani kama Mungu? Mishaeli, sema Mishaeli maana yake ni nani kama Mungu? Wazazi walipomzaa wakampa jina Mishaeli, wale wa Israeli walikuwa wanasema ni nani kama Mungu? Mishaeli njoo hapa. Kwa lugha nyingine mzazi amesemaje? Nani kama Mungu njoo. Nani kama Mungu njoo mwanangu. Yaani alikuwa anamtukuza Mungu. Sasa wewe sasa hivi umemuita mtoto Mahindigwa, hata alijulikana. Sasa mtoto muite Mahindigwa. Na kweli amekuwa Mahindigwa kweli. Wengine tu ya Kiingereza, Kiingereza tu ya Kiingereza, Kiingereza kama mimi nikamuita mwanangu mmoja Gudi. Sasa Gudi ya nini? Gudi yenyewe hata kanisani haiji hapa. Sasa Gudi kumbe si. Bali mbele nikashituka nikasema mambo hapa ya kuitaita watoto bila kujua. Nikasema moja atakuwa Timothy anayetoka kwenye Biblia. Sielewi hata jina nani kamfundisha. Hapo mbele tena nikashituka. Nilizaliwa mwingine nikasema ataitwa Ezra. Maana kwenye Ezra kwenye Biblia aliongoza. Na yeye sielewi, naona sasa hivi anatwanga gitaa tu. Nani sio? Haya ni maajabu, sema amen. Amen. Chunguza majina hayo na hii. Endelee. Nimesema nani kama nani? Kama nani? Kama Mungu. Nani kama Mungu? Lakini wakamwita jina gani kule? Akapewa jina gani? Mesha. Sasa na leo Mesha, Mesha njoo. Kuna kina Mesha kiwengi, lakini tusiwahukumu, maana sasa kutokujua unaweza kuwa unaita tu kama Mesha. Tafsiri ya kule nani? Nani kama Aku? Si unajua huyu atakuwa Mesha, maana yake anatukuza nani kama nani? Kama Aku. Kwa hiyo leo ukiwa na mtoto anaitwa Mesha, maana yake wewe moja kwa moja umemwambia nani kama nani? Aku. Nani kama Aku? Hapa alikuwa ni nani kama Mungu. Hapa sasa nani kama Aku? Unaona majina? Yaani sasa na mimi zamani nilipokuwa kwenye dini nikabatizwa jina naitwa Dickson. Na lenyewe lilikuwa la kubumba bumba tu hivi. Wale waandikaji wanaandika tu hivi, na mimi nikasema, mmoja akasema Jackson, nikasema kinyume kikakaribiana na Jackson, nikasema Dickson. Wewe uniandike mimi nabatizwa Dickson. Sasa ni baada ya kuokoka nikaangalia hii Dickson na hii Hosea kwenye Biblia. Alafu Hosea maana yake wokovu. Sasa hii weka pembeni Dickson. Twende na Hosea. Piga makofi kwa Yesu. Weka pembeni.
Ndugu wangu wa mwisho anaitwa kama jina hilo hilo.
Nani?
Ndugu wangu wa mwisho.
Anaitwa nani?
Nixon.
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 Nixon. What is the meaning of Nixon? You know? Oh no. You don't know. So find, make sure change his name. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mdogo wangu kwanza, muulize wewe Nixon maana yake nini mdogo wangu, kwanza waze naye. Alafu atoe maelezo kama anajua. Kama anakuja vizuri mwache.
Kama anasema chakula ni kitabu cha Tanzania, labda ndio linamaanisha hivyo, mwambie songa mbele. Lakini kama itakuwa na nini, naweza kumwambia, maana watu wanabadilisha. Hata Yesu alikuwa anawachange watu majina. Sauli akawa nani? Paulo. Unaweza ukawa umeita mtoto Meshaki, kumbe nani kama nani? Nani kama wakuu? Kwa hiyo Meshaki njoo mwanangu, umeshasema nani kama wakuu? Hakuu ni Mungu wa dunia hii, katika taifa la Wakaldayo ambako aliitwa nani yule nani mtumishi wa Mungu baba yetu Ibrahimu, toka katika nchi waacha na mambo yao, nenda nchi nyingine, nitakufanya kuwa taifa huko, chana na hao. Bwana asifiwe. Si kuna mwingine alikuwa anaita Israeli akaitwa nani? Yakobo, si ndio? Israeli, yani Israeli baadaye akaambia wewe utaitwa nani? Akaitwa nani? Akaitwa Israeli. Okay, kama si unaona? Sasa wewe leo ndio maana kuna sehemu nyingine Maimuna, Maimuna, Subiana, unasikia majina. Usiruhusu ukamwita mwanao majina ya mashetani, majina ya majini, majina ya mapepo, majina ya nguvu za giza. Usimwitie ndugu yako hivyo. Sisi akija hapa nasema haleluya, katika jina la Yesu. Wewe Maimuna ulioko hapo, toka kwa damu ya Yesu. Katika wale watoto Azaria, Azaria andika Yehova msaada au Yehova ananisaidia. Umeona? Azaria maana yake Yehova ananisaidia. Ni kama hivyo wewe unasema Mungu si ndio anatusaidia? Amen. Ndio ilivyokuwa. Azaria Mungu ananisaidia. Yaani unamwitia mtoto jina la sifa. Azaria maana yake unatukuza Mungu ananisaidia. Yaani alikuwa Mungu wako. Sasa kule alimpa jina hili. Alimpa jina gani? Na? Yaani ukiyataja Shadrach, Meshach, Abednego. Yaani kama hujajua alimuita Abednego. Maana yake mtumishi wa Nebo. Umeelewa eh? Mtumishi yaani tumehitaji Abednego eh? Maana yake mtumishi wa Nebo. Yaani Nebo ni Mungu, wanaita Mungu wa hekima kule. Walikuwa wanaita Mungu wa nini? Kwa hiyo ile akabidi apewe nani? Nebukadnezar nani? Soma hapo jina, sio kweli? Abednego manake Mungu wa Nebo. Nebo ni nini? Ni hekima. Si unajua hata imani moja sasa hii hata usizime mic. Usizime. Kuna imani moja iko Tanzania. Kuna yani yenyewe kama ni kilimo kuna mtume wake wa kilimo. Kama ni ufugaji kuna mtume wa ufugaji. Kama nini kunayo. Kama kuna nini kunayo. Kama kuna wafu walifariki kuna mtume wa wafu. Kama hamjajua, tafuta vitabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafuta vitabu vya theolojia tu vingi. Jifunze dini za ulimwengu. Tafuta kitabu sasa dini za ulimwengu. Soma, utakuta dini sitaki kuitaja mimi hapa. Ipo tena, iko karibu na wewe. Tena sana. Kaangalie. Kwa hiyo hapa nani mtumishi wa Nebo. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliwapa majina, sikiliza sasa. Hiyo definition ya maji usiandike. Aliwapa majina ili wawe raia wa Babeli. Waonekane hawa ni raia wa wapi? Wa Babeli. Sawa eh? Ili waweze kupewa majukumu katika ufalme wa kule Babeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo majina yetu pia ya hapa Dodoma yalikuwa machafu sana. Mvua ikinyesha matonya. Ndio maana yani matonya maana yake alizaliwa mvua inafanyaje? Inanyesha. Mwingine bahati mbaya zile za kukausha za Dodoma za majani ya kunde, nyafu akamwita manyafu. Sasa hii biashara wamekunywa kangara, wameshiba majini. Alizaliwa fisi la nguruma mbisi, yani wako majina ya kutosha. Ukitembelea kwa Wasukuma ndio utacheka.
Kuna watu wanaitwa stesheni, kuna watu wanaitwa supana, kuna watu wanaitwa barabara, kuna watu wanaitwa sijui kwa yaani ya C. Yaani nyumba moja hapa karibu tu tulienda, afande mzima wote, baba mwanasiasa, mama afande. Sasa amezaa mtoto wamemwita jina Supana. Wewe nilipoenda pale tumekaa sebuleni. Supana njoo, Supana. Kwanza muda mtoto. Alafu kwa kuna wengine madirisha. Hujawahi sikia? Wewe sana nani wewe? Hakuna kila madirisha. Yaani akiangalia dirisha liko kando basi huyu sasa madirisha. Yaani mtoto kaumbika tumboni mwa mama yake, Mungu kakupa kazaliwa, unakuja kumchafua kabisa, bali ni madirisha. Hayo sasa ndo majina. Mpe mkono mwenzako wajiangalie na majina yako na ya wenzako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unamjua bibi yako ni mchawi kabisa. Unayo huyo bibi ni mchawi na jina analo la kichawi. Na wewe unazaa mtoto wa area hii, una na Yesu. Unataka kunamkomeka jina la bibi, bibi mchawi. Roho hiyo ikihamia. Ikihamia. Mwingine akamuita eti mtoto wake mjinga. Alipojifungua ile bebe tumbo, alipojifungua mjinga. Eti hii si sawa? Sio napiga hadithi, si sawa mama. Nani? Mjinga. Mjinga alikufa vibaya siku zilizokaribia pale. Akaenda siku moja kwenye makambi haya ya Wachina ya mjinga. Amebeba si kidumu. Akaona kama si anakuja kuchukua petroli, si nini. Mlinzi akamuonyesha bubuli. Akasema tumbo kule. Mjinga. Alipigwa tu akafa baba, kijana wa watu, kaacha familia. Sio habari za hadithi ya watu mekana wao. Haya majina bwana. Sasa leo mstari wa 8 na 10, mstari wa 8 mpaka wa 16. Tukija kipengele cha mwisho na mstari wa 8 mpaka wa 16, andika: Danieli aliazimu moyoni kutojitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Mstari wa 8 hadi wa 16, Danieli aliazimu moyoni kutojitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Yaani kilipokuwa ameambia utakula chakula hiki, aliazimu yeye moyoni mwake kujitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale umeona mstari wa 8 wa 16. Tuko pamoja, sema amen.
Amen.
Sasa ili uone utamu kwa nini alikataa, unatakiwa urudi pale mbele, andika mstari wa 4. Hapo kwenye point andika mstari wa 4. Wewe mmoja rejea kwenye mstari wa 4. Hapa mtasoma wenyewe maana muda sasa umeisha. Mtasoma wenyewe alifanyaje? Akaanza kusema, "We mkuu wa matoazi, chakula mfalme akasema tule hiki." Sasa sisi tunaomba, tunaombi mimi na wenzangu. Wewe sikiliza, iwe siri yetu sasa. Wewe tupe sisi maji na nini? Na mtama tu. Tena wao wamesema tulishe siku miaka 3 ili tutokee na sura nzuri. Sisi tulishe hivyo miezi siku ngapi? 10 tu. Afu uone. Yes, jamani naogopa mimi amri ya mfalme. Sasa usiwe na wasiwasi. Hivi vya mfalme weka pembeni. Wewe tulishe sisi tupe mtama na maji. Wakaletewa mtama na nini na maji ndani ya siku ngapi? 10. Ndani ya siku 10 na wale wanaokula vile na hivi wakaletwa, wakaonekana wao bora mara ngapi? Mara 10 zaidi kuliko wale. Sura zao, ngozi hii imekaa safi. Wale waliojifakamia yale wanaonekana tu tena kama takataka. Aliazimia maisha yetu. Sura ya mstari wa 4 ndio unatoa definition. Kwa nini walikataa kujitia unajisi? Wa 4 unasemaje? Tuliusoma lakini unasemaje? Tujikumbushe.
Vijana wasio na mawaa,
Wenyewe maisha yao yalikuwa sio maisha ya kujichafua na madhambi.
wazuri wa uso,
Walikuwa wazuri ndio wa uso, wana Mungu ndani,
wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao,
wanamjua Mungu vizuri kwa sababu wamefundishwa.
wenye kufahamu elimu,
Walikuwa wasomi.
watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme.
Hiyo ndio iliyokuwa na hiyo ndio iliyogomba basket. Hiyo ndio iliyogomba kwamba mimi siwezi kujitia ufunuo katika hivi kwa sababu mimi sisi kwetu tunaishi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tunaelewana? Kwa nini tunakwambia mambo mengine uyaepuke? Uyaepuke kwa sababu sio utamaduni wa imani hii. Unaweza kukutana kuna mambo wameyaweka huko mtaani wapi, ukaambia hapa hapana, kwanza sisi sherehe za kipaimara unaenda kufanya nini? Zimeandikwa wapi kwenye Biblia? Sherehe za kubatiza mtoto mdogo unaenda kufanya nini? Zimeandikwa wapi kwenye Biblia? Vitu vingine havikuhusu wewe, mwambie mimi hapana, sisi kwetu tumejifunza kule kwenye Biblia Yesu akahudhuria harusi. Harusi manake watu wanajenga familia, huko tunaserebuka, hata kama mwenye dhambi nitakuchangia, sema amen. Takuchangia. Tumejifunza kufa na kufaana. Wamekufa mtu tumchangie kwenye msiba na vitu vingine lakini tuna mipaka, sio tunakula. Sisi ni watu tuliofunzwa. Amini mama nani hapa, mama Songa. Hiyo ndio sababu. Sasa wewe leo ukiambiwa ninyi mmeokoka, lazima muwe na muelewe, kumbe muelewe. Leo wakwambie mkaka wewe anze kuvuta sigara. Hapana, hata kama zinauzwa dukani na hela unayo. Nini hapa? Hapana. Hapana sigara. Kwani ivute basi. Humo ndani kuna nyama tu. Kwenye mwili wa mtu nyama tu, zingine laini. Mapupu wadodo wadodo wanasema mapupu. Maana manini haya hapa juu yanayofanya hivi? Mapafu yako humu. Kuna maini. Hii ni tunaona kwenye ng'ombe, nyama za ng'ombe. Kuna maini tu humu ndani. Wewe unachukua maduasha makali umimine kwenye maini ndani. Kesho yaanze kuleta shida. Ya nini hiyo? Ya nini hiyo? Ya nini hiyo? Ya nini sasa? Wewe ni nyama tu, Biblia inazungumza. Sisi ni nyama tu. Usione tumefunikwa hivi. Tumefunikwa huku tuna sura nzuri, lakini ndani ni nyama tu. Hizo nyama lazima zitunzwe. Zinatunzwa, unakula nini? Nini usile? Nyama ikae vizuri. Mwingine oh, mimi hawa. Baadaye unawaona wale wanakunywa makangara manini, unashangaa huku anatembea macho yamekuwa mekundu, alafu hapa kama amepigwa, amevimba. Alafu baadaye unaona miguu huku imeanza kuwa kama inachoka. Unaanza kumshangaa mtu anatembea. Baadaye wanakuja kumpima, anamwambia wacha maini yako na mapafu yako yapate shida nyingine, lakini sio za namna hiyo. Na Bwana atayaponya. Sema amen. Ndani mwetu kuna nini? Nyama tu. Mwambie kuna nyama tu. Hamjawahi kufika hapo kwenye ajali msikute mwanadamu kapasuliwa. Juzi nimekuta mwingine pale kapasuliwa, ubongo tu umemwagika. Kalala katikati ya lami, wamefunika nguo, nyama tu. Zinasubiri wazibebe wazipaki kwenye gari, baadaye wadugu wachukue wakazifukie, maana haziliwi za watu. Nyama tu. Sisi ni nyama tu. Tunza nyama zako. Nyama zako zangu tuzitunze, ni nyama tu. Mstari wa 14. Kwa hiyo aliazimia wapi moyoni? Na wewe azimia moyoni kwamba mimi mambo fulani, mambo fulani mimi kwangu no. Piga makofi kwa Yesu. Azimia wapi? Moyoni. Tunaazimia wapi? Kwanza turudie wote, maana hapa hatujaelewana. Tuazimie wapi? Moyoni. Sasa unakuta mtu anakuja hapa tunafundisha, yeye anasema ukiwa kule unayatoa moyoni, unasema jamani, anasemaga tu kanisani. Sisi hatusemi kanisani, neno la Mungu ndio linatufundisha. Mwenzetu akaazimia moyoni. Imeandikwa hapo, Danieli akaazimia moyoni mwake kutokujitia unajisi. Ukaokoka kweli. Kwa hiyo wewe ni waajabu sana. Ni wa tofauti. Ijapo unaonekana kama uko na wale. Wale wanataka wafanane wewe, ila sisi tunataka fanana na mataifa. Unajua watu walio wengi ni sisi hapa tutakuwa wachokozi. Na mataifa nao wenzio hawajui wewe kwanza imani yako. Yaani wao wanajua kama wewe kesho utaenda kushirikisha chochote. Wewe lazima ujue kupembua. Sababu kwa nini Mungu aliwafanya bora? Kwa nini? Nimesema kwa nini? Pale umeandikaje? Kwa sababu walifanyaje? Walijikabidhi kwa Mungu kikamilifu. Na walipojikabidhi kwa Mungu kikamilifu, Mungu akaonaje? Akaona awe pamoja nao. Ulipojikabidhi kwa Mungu wewe unaonaje Domitila pale mdada unakaa peke yako, nyumba ile unalipua moto, unasafu, unaendelea na watoto wako, unasonga mbele. Wachawi wapo, huenda tupindue mwanamke tufanye mzukule. Basi tufanye mzukule hapo wacha na nywele mpaka huko. Alafu usuki wala paka mafuta. Mwanamke. Alafu mavazi ulikufa akaacha ndugu akagawana. Ule anakufisha tu kimoja. Kama kitakuwa kisiketi au chote kina madirisha.
Kwa hiyo unapotembea nyama zingine zote ziko nje. Mtoto wa watu. Dunia mbaya. Nyie msicheze hapa. Yaani unaweza kuchukuliwa hapo kafanywa vyovyote. Alafu baada ya kutembea huku uone unakuwa chumbani mwa mtu kila siku. Ndevu mpaka hapa chache. Manywele mpaka kule. Nguo huna. Yaani mtu mzima kabisa anakaa hivyo hivyo. Lakini mlivyojikabidhi kwa Yesu, dawa zote za kichawi zime expire kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkazane, mkazane, tukazane watu wa Mungu. Mwisho kabisa sasa tumemaliza hiyo sura. Kama umemfurahia Bwana, mpigie Yesu makofi mengi. Unapa Biblia ilivyotamu. Biblia inatufundisha mambo makubwa mazuri sana. Mwisho kuna maneno kama una mahitaji. Kama unahitaji, hapo sasa hiyo tunamalizia. Tuendelee. Kama unahitaji, ni mwisho hiyo, hitimisho kwanza nyingine. Kama unahitaji Mungu akutumie. Si wengi mnahitaji Mungu awatumie. Kama unahitaji Mungu akutumie. Kama unahitaji Mungu akutumie kama yeye apendavyo. Kama unahitaji Mungu akutumie kama yeye Mungu apendavyo. Umefika umeandika? Hakuna mtu asiyetamani hii. Mungu amtumie kama Mungu apendavyo, si ndio? Kwa hiyo basi, kama endelea, kama alivyomtumia mtumishi wake Danieli. Si mtaona kule mbele Mungu alivyomtumia, kama alivyomtumia mtumishi wake Danieli. Kama unahitaji Mungu akutumie kama alivyomtumia, kama apendavyo Mungu, kama alivyomtumia mtumishi wake Danieli, basi inakupasa kusimama. Basi inakupasa kusimama. Kusimama kwenye nini? Inakupasa kufanyaje? Ili kama tunataka Mungu atutumie kama alivyomtumia Danieli na kama anavyopenda Mungu, inatupasa kufanyaje? Kusimama wapi? Muulize mwenzako kusimama wapi? Muulize mwenzako unapaswa usimame wapi?
Unapaswa usimame wapi?
Andika moja. Kusimama imara wakati wa majaribu yoyote. Sio tasimama tu, simameni kaeni. Tusimame imara wapi? Wakati wa majaribu yoyote. Simama imara wakati wa majaribu yoyote. Haya majaribu ya namna gani? Maana hapa bwana tusiachane vile. Nafurahia sana huyu dada yangu, ndoa yake ilileta kasheshe. Ilileta kasheshe. Huyu ndoa yake ilitaka kuleta kasheshe. Ilipotaka kuleta kasheshe, akawa mgonjwa siku zote. Tukawa tunampanga usafi hapa. Anasema hata kusafisha mimi siwezi. Lakini wakati wa Bwana umekuja, imekaa vizuri. Unamuonaje siku hizi? Kama malaika hivi, pige makofi. Siku moja nikaona anaibisha sifa. Ametulembea nywele, hapa ameweka hapa kiduwasha chekundu, hapa wewe mdada anajua kujiremba, amechomeka. Sasa tukasema ye mpaka siku ibarikiwe. Huyu Mungu mtamu jamani. Mwangalie yani anavyopendeza mtoto wa watu. Piga makofi kwa Yesu. Songa mbele. Simama imara. Sio stendi. Simama imara wakati wa majaribu yoyote. Yepi? Ndio nataka nikupe hiyo tumalize. Anaweza kaza majaribu ya nyanya. Sasa hayo ya majaribu yoyote yepi? Majaribu yoyote yepi? Tunamalizia hivi, majaribu yoyote haya hapa. Majaribu yoyote umeandika ambayo yanalenga kukufarakanisha na Mungu mtakatifu. Wewe simama imara katika majaribu yoyote. Yepi sasa? Majaribu unaweza kuja kujaribiwa utoaji. Toa. Yepi yanayolenga kukufarakanisha na Mungu mtakatifu. Hapo hapo ndipo penye mtaji kitaka kuwatumia.
Wewe ukiona jaribu limekuja linapangwa kufarakana, ukihisi la kufuata kukufarakanisha na Mungu mtakatifu, sasa wewe simama tu imara. Amen. Utamwona Mungu. Ndivyo walivyofanya Meshaki, Shadraka, Abednego. Kwa nini nimemtolea huyu? Alisimama imara. Simfikiri alikuwa anapiga simu akiwa pale. Mimi nikatumia mbinu nyingi sana. Nikatumia mbinu nyingi za kumfundisha. Tukaongea na kina Javi usipande sana. Eti baba. Tukatumia mbinu nyingi, wacha kabisa. Tukatumia mbinu nyingi kwa sababu tulikuwa tunajisikia machozi makubwa yanakuja, kwa nini hivi? Tukatumia mbinu nyingi, wacha kabisa. Wakati wa Bwana eti kweli si amani. Maana amani Bwana inaona mtu utaona amefunguliwa. Unaona Mungu anaweza kumtumia. Maana nisimama kwenye majaribu haya magumu hayo. Mpangeni sifa tena siku zijazo. Mungu awabariki, muwe na amani ya Bwana. Asante sana, tusimame. Twasema asante. Twasema asante. Ewe Mungu wetu. Twasema asante. Twaimba asante. Twasema asante. Ewe Mungu wetu. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Ewe Mungu wetu. Wewe ni Alfa na Omega. Wewe ni Alfa na Omega. Wewe ni Alfa na Omega. Ewe Mungu. Basi kamshukuru Mungu mwema unayemtumikia, Mungu mwaminifu, endelee kudumu katika Mungu huyo, endelee kudumu kwamba umempata Mungu mzuri. Mshukuru Mungu wewe mwenyewe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wetu, Mungu mwema, Mungu wa ajabu, tunayo shukrani kubwa sana saa hii ya kukushukuru kwamba kumbe umemfanya mtu huyu kuwa mtoto wa kiungwana. Ndio maana anaheshimiwa anapotembea kwenye mtaa ule, wanasema huyu ni mlokole, manake mtu asiye na mawaa, huyu ni mlokole, manake mtoto wa kifalme. Bwana, ninaomba uendelee kuwajalia kusimama imara wanapopita na majaribu yale yanayokuja yenye nia ya kuwakengeusha, yenye nia ya kuwatoa katika mstari. Bwana, wakasimame imara, wakasimame kama Danieli. Danieli aliposimama imara, wakasimame kama Hanania. Hanania alisimama imara, wakasema hatutajitia unajisi katika mambo haya, wakasema sio kawaida yetu, wala sio desturi yetu, wala sio imani tunayetumikia. Bwana, liangalie kanisa, mwangalie mama huyu, mwangalie baba huyu, neno hili likafanyike afya rohoni mwake kwa jina la Yesu. Tazama Bwana, bado tunaishi kwenye dunia hii yenye mambo mengi. Neno lako ndiyo taa inayotumulikia namna tunavyopaswa kuishi, namna tunavyotaka kuenenda, namna tunavyotaka kufanana. Neno lako ndio chakula, neno lako ndio chakula chetu, ndio afya yetu, ndio msaada wetu Baba, katika jina la Yesu. Tazama watoto wako wamekuwepo hapa tangu asubuhi na mchana ule, na sasa jioni inaendelea. Ninawaweka kwako na balaa zote na zile njama za shetani zilizojipanga hazitaweza, maana huyu ni mtu anayeishi bila mawaa, maana huyu ni mtu muungwana kwa damu ya Yesu, hana kelele na mtu, hagombani na watu. Huyu ni mtu muhimu na nyumba yake. Bwana msaidie, vita inapojipanga Mungu, hata hivyo ishindwe kwa jina la Yesu. Mzee James amshukuru Mungu akituombea na kuahirisha ibada yetu jioni hii iliyotukuka.
Baba yetu na Mungu wetu.
Haleluya.
Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo aliye wa Nazareti, Baba, nakushukuru Mungu kwa ajili ya uwezo wako wa kimungu, kwa maana Mungu umekuwa pamoja nasi katika ibada ya jioni. Tunasema asante Mungu kwa ajili ya mtumwa na mtumishi wako mchungaji ambaye alikuwa katika safari, lakini umemrudisha salama, na baada ya kurudi Mungu ameweza kutulisha neno lako la uzima. Tunaomba Mungu neno ambalo limefundishwa katika siku njema leo, Mungu tukaliishi kwa maneno na si kwa matendo, tukaliishi kwa matendo na si kwa maneno tu. Tunaomba uwezo wako mfalme wa ajabu Bwana umtembelee kila mmoja wetu, kwa maana unajua uhitaji wake. Baba, angalia tunapotaka kuondoka mahali hapa tunatawanyika kimwili, lakini kiroho tutakuwa pamoja nawe mfalme wa ajabu Bwana. Naomba kila mmoja wetu Mungu ukapate kumtangulia. Wapo ambao watasafiri kwa njia ya magari, wengine watasafiri kwa njia ya pikipiki, wengine kwa njia ya miguu. Naomba kila mmoja apate kusafiri salama na kufika nyumbani akute amani ikiwa imetanda. Zaidi yote Mungu, tunaomba hata familia ambayo inabaki hapa ya mchungaji, Mungu uendelee kuilinda, malaika wako watakatifu waendelee kutanda katika anga hizi, ukapate kumlinda yeye pamoja na familia yake. Tunaamini kwamba Mungu kwa pamoja utakuwa pamoja nasi, wala hutatuacha au kutupungukia. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Amen. Yesu kwa makofi. Mwende kwa amani ya Mungu nyumbani, barikiwe sana. Mpe mkono jirani yako.